إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر،
لا إله إلا الله، الله أكبر،
لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر ولله الحمد، الله أكبر، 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 الله أكبر.
Allahu akbar, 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 la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Alhamdulillahi alladhi ba'atha nabiyahu Muhammadan rahmatan lil alamin wa qudwatan lil amilin hujjatan ala al-ibadi ajma'in. Ba'athahu بدين الهدى والرحمة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أنجز وعده، نصر عبده، وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأصحابه الأبرار وعلى آله الأبرار وأصحابه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Kwa mara nyingine tena tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziada rehma na amani zimwende kiongozi wetu wa umma, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Waislamu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tumche na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuhan nas, enyi watu, ittaqullaha ta'ala washkuruhu ala ma an'amakum bihi alaykum min hadha ad-din. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna alivyotuneemesha kutufanya sisi kuwa katika dini hii, dini iliyoongoka, alladhi radiyahu lakum, dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuridhieni. Falaqad anzala Allahu Ta'ala ala nabiyhi sallallahu alayhi wasallama ama hajjatil wadaa. Kumbukeni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha kauli yake wakati ilikuwa ni hija ya mwisho, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akiagana na masahaba. Kauli ya Mwenyezi Mungu ilipomteremkia Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Alipowaambia kwamba alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimeikamilisha dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimezitimiza neema zangu kwenu, wa raditu lakum alislam dina, na nimeufanya Uislamu kuwa dini kwenu. Baada ya kumaliza Mtume alichokifanya, thumma khataba li ashabihi khutbatan adhima, Mtume aliwatolea masahaba zake khutba iliyokuwa nzito sana. Wa hiya a'zamu khutbatin khatabaha sallallahu alayhi wasallam fi hayatihi, na ilikuwa ni katika khutba ambazo alizozitoa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika uhai wake, alikuwa hajapata kutoa khutba kama vile hiyo. Waqafa fi dhalika aljam'i alazim, Mtume alisimama katika kikosi kikubwa sana cha masahaba kilichokuwa mbele yake, alladhi lam yajtami qablahu, kikosi ambacho watu ambao hawakupata kusimama mbele yake. Yani ilikuwa ndio swala ya kwanza aliyoiswalisha Mtume iliyokuwa na watu wengi wakati wa Hijjatul Wadaa. Baada ya kuteremkiwa na aya hiyo, aliwatolea khutba, khutba iliyokuwa nzito, khutba yenye mafunzo, mafunzo yaliyokuwa makubwa. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada yake wala kabla yake ilikuwa hawajapatikana watu waliokusanyika na kumsikiliza Mtume mbele yake kama vile siku hiyo, siku ambayo ilikuwa ni Mtume Muhammad sallama aliposimama mbele ya masahaba zake, al-adadul kabir, idadi ilikuwa kubwa, fihimul kabiru, walikuwepo wakubwa, wasaghir, walikuwepo wadogo, walghani, matajiri walikuwepo kadhalika na mafakiri, vitoto vidogo vidogo vilikuwepo, walikuwepo watu kutoka milimani, walikuwepo Waarabu wenye heshima zao, wamesimama mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waqafa sallallahu alayhi wasallam khatiban, siku hiyo Waislamu alisimama Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwahutubia masahaba zake. Thumma qal, kisha Mtume akasema, ayuha nnas, enyi watu, isma'u qawli, sikilizeni maneno yangu, waqilu, na muyaweke akilini, fa inni la adri fa inni la adri anni la'alli la alqakum. Akamwambia Mtume, isma'u qawli, sikilizeni maneno yangu, waqilu, na muyaweke katika akili, fa inni la adri la'alli la alqakum ba'da ami hadha wa fi mawqif wa fi almawqif hadha. Aliwaambia nisikilizeni, kama vile na mimi leo nimesimama mbele yenu, ni kama vile aliposimama Mtume, niye mmekaa mnanisikiliza walivyomsikiliza masahaba. Sikilizeni kauli yangu ya leo na kwenda kuyafikisha maneno mazito miongoni mwa yale aliyoyafikisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Anawaambia isma'u qawli, sikieni maneno yangu, waqilu, na muyaweke katika akili. Anawaambia fa inni la adri, wallahi sijui, la'alli la alqakum, ya kwamba mimi nitakuja tena kukutana na nyinyi, baada ami hadha, baada ya mwaka huu, wa fil mawqifi hadha, na hapa niliposimama sidhani. Mtume thumma bada, kisha akaendelea akaanza kusema maneno yake, ayuha nnas, enyi watu, inna dima'akum wa amwalakum alaykum haramun, anasema hakika damu zenu nyinyi na mali zenu kwenu ni haramu. Bimaana sithubutu yoyote Muislamu kumwaga damu ya ndugu yake, asithubutu Muislamu kugombana na ndugu yake, asithubutu Muislamu kukosana na ndugu yake. Kadhalika na mali zenu ni haramu kwenu kudhulumiana. Asikupideni ukashindwa kumlipa, usimnyang'anye ndugu yako Muislamu. Aliwaambia Mtume masahaba maneno hayo, ila Mtume salama alieleza maneno yake, ila an talqauna, aliwaambia ila an talqauna rabbakum, anasema fanyeni hivyo mpaka pale mtakapokutana na Mola wenu. Mtume sallallahu alayhi wasallama anaendelea kuambia masahaba zake, ka hurmati yaumikum hadha, yani hayo mambo ni haramu kama vile katika siku yenu hii, katika siku yenu hii nyie ni haramu kudhulumiana, ni haramu kumwagiana damu, ni haramu kugombana katika siku yenu hii leo na katika mwezi wenu huu wa leo. Wa innakum satalqauna rabbakum, eleweni ya kwamba ndugu zangu mtakuja kutana na Mola wenu, mtakutana na Mola wenu. Fayasalukum an a'malikum, na atakuulizeni yale mliyoyatenda. Ila an wasala ila qawlihi, Mtume sallallahu alayhi wasallama Aliyasema mengi katika hutuba yake hadi alipofika katika kauli yake aliposema Mtume, ayuha nnas, enyi watu, inna lakum ala nisaikum haqqan, hakika eleweni ya kwamba wanawake mliowaoa, wanawake mnaowamiliki katika majumba wana haki kwenu, walahunna alaikum haqa, na nyie kadhalika kwao mnazo haki, na nyie kadhalika kwao mnao haki. Alla yutina furshakum ahadan takrahunahu, wasithubutu kumuingiza yoyote katika nyumba zenu. Nyie kina mama mnaambiwa na Mtume katika hutuba yake hiyo, msithubutu kumuingiza yoyote katika nyumba ya mume wako pasina kuwa na idhni yake wala kuridhika kwake. Anapokuwa mume hamtaki yoyote katika nyumba yako, wewe unalazimika kuheshimu hilo, kwa sababu ni moja katika haki ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliziweka kwa wanamume. Msithubutu kabisa kumkaribisha yoyote katika nyumba ya mume wako, yule ambaye asiyeridhiwa na mume wako. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaendelea kuzungumzia haki ambazo akasema, wa alayhinna lakum, akasema na hawa wanawake ni juu, fa inna Allaha qad adhina. Subhanallah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza akasema, wa alayhinna an la yatina bifahishatin bibayina, na wasithubutu hawa kina mama kufanya uchafuzi uliokuwa wazi. Haya ni maneno mazito ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyokuwa akiyazungumza katika hutuba yake. Akasema fa in fa'alna, na ikiwa kama hawa wanawake watakuwa ni waasi, tunapoambia hawasikii, Mtume sallallahu anasema fa inna Allaha qad adhina lakum an tahjuruhunna, hapo sasa Mungu amekuruhusuni muweze kuwahama vitandani na sio katika manyumba. Fil madaja. Akaendelea Mtume akasema watadribunahunna darban ghaira mubarrihin, mwanamke asikii mtandike, mpige, na sio kwamba eti unampiga kileso. Hakuna hadithi ilisema umpige mwanamke kileso, Sheikh. Yaani mwanamke akiwa muasi, muovu, hasikii, Mungu amesema na Mtume tumtandike aswa aliye, sio kumtania, unamtandika. Isionekani mtu anapomtandika mkewe eti wanaume wa siku hizi na shehe mzima anampiga mke wake. Mwanamke tumeruhusiwa, anaambiwa hasikii, anaonekana ni asi, inabidi atandikwe. Hizo ni sheria ziliwekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema fa in intahaina, hawa wanawake wakikuheshimuni sasa, masha Allah, wamekuheshimuni, mama usitoki bila ruhusa yangu, mama anasema hakuna shida. Mama usimuingize yoyote bila idhini yangu, mama anasema hakuna shida. Anakuheshimu heshima zote, mwanamke anakupa adabu zote. Akasema falahunna rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, anasema riziki zao, rasio zao, basi wapeni bila kuwasimanga, bil ma'ruf, na mavazi. Wanaume acheni ugumu, wavikeni wake zenu. Sio unampiga mwanamke jilbabi inapauka, ilikuwa nyeusi mpaka inakuwa ya shokola, eti kwamba ndio dini. Wapodoweni wake zenu, wake hawapendezi katika manyumba. Yani mpaka wanawake wamekuwa wao ndio wafanyabiashara ili waweze kujipodoa, mpaka mikono ya wanawake imekoma kama wanyanyua vyuma, kwa sababu hatuwapodoi, hatuwapi mahitaji yao, tumekalia tu kuwaemelea, tumeona kula ndio muhimu. Waislamu tuna haki ya kumpodoa mwanamke kwa kila kile ambacho kinachomlazimu. Wallahi nakupeni usia, sio kwamba mnacheka. Hii ni makosa mnayofanya katika majumba yenu. Leo mwanamke unataka tu kumjua kula peke yake, hautaki kumjua vipodozi. Na wallahi ninaapa nikisema tutie vidole juu, nani anayempodoa mke wake? Labda mtu amwokope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika watu 100 tutapata watu 10. Watu watuwapodoi wake zetu. Alafu inakuwa ni mambo ya ajabu. Unajifanya unataka kumchukia mkeo, hautaki kumfurahia mkeo. Hata yani kwa nini usimpodoe? Umpe vipodozi. Hiyo ni haki yako wewe, sio yeye ndio wa kujipodoa. Mpaka wanawake wamekuwa wezi, wamekuwa visuma, wanazulumiana sana. Yani hivi vikoba hivi vimeanzishwa na wanawake kwa sababu hatuwaviki, hatuwapodoi. Waislamu tuwapodoe wake zetu, tuache yani ni mikosi tunaweka katika kazi zetu.
Pale unapokuwa na mke, kama unamchukia, si umuache, mpe talaka ajirudie kwao. Kukaa unamwacha mwanamke amekaa kama vile mtumishi si mtumishi, mcheza ninde si mcheza ninde, yani mwanamke haeleweki haeleweki, yani amekaa na vinguo nguo vichafu vichafu, yani subhana hatamaniki. Alafu unajifanya wewe ndio haumtamani wakati wewe ndio hautaki kumpodoa. Alafu lofa bwege jinga hilo linakwenda kumpodoa mwanamke wa nje. Si umwache basi uende ukamwone mwenye uko unapodoa. Na wewe wa nje ambao uko unafuatwa, mwenzako hapodolewi. Hey, fimbo iliyompiga mke mwenzako iweke mbali. Siku na wewe utawekwa ndani, hupodolewi mama ng'o. Sasa wewe kalia tu kuonekana kwamba wewe unaona kama wewe ndio wa maana. Waislamu ndugu zangu, tuwapodoe wake zetu. Miongoni mwa mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alihusia na akatuweka sawa, wao wanawake tunapokuwa tumewaoa, riski zao, vipodozi vyao, nguo zao ni haki zetu sisi kuweza kuwavika. Huoni aibu mwanamke anavaa nguo hujui imetoka wapi? Jinga jinga hilo linakaa linafurahi, alhamdulillah mke wangu bwana, mimi niombagi nguo bwana, mashallah. Wewe acha vitu vya hivyo, haujui anaitoa wapi hii, haujui anaitoa wapi. Lazima ujue alikoitoa. Kuwa mwanaume, jisimame. Haujui kwenye alitoa, mwambie hapana. Na aking'ang'ana weka uani choma, nani ataweza? Ng'o, hamwezi. Mmeshazoea kusaidiwa na mtaendelea hivyo hivyo, mtaendelea kudharawika. Mnakala wanawake wa siku hizi bwana wamekuwa juu na watazidi kuwa juu kama hatutaki kujua majukumu yetu katika majumba. Hatutaki kujua majukumu yetu katika majumba. Tuyajue majukumu yetu ili tupate heshima kwa wake zetu. Kama hamna heshima, hamuheshimiwi, hamtaki kujua majukumu yenu. Ndugu yangu wa Kiislamu, Mtume salama aliendelea anasema maneno yake mpaka akafikia kusema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, enyi Waislamu, wastausu binnisai khaira, waambieni hayo maneno wanawake maneno mazuri. Kuweni na tabia kumwambia mke wako maneno mazuri. Yani sio kwa mtu unakaa unafokafoka kila wakati, ni maneno vibaya vibaya. Yani kumtaka kumpa talaka humpi, unakaa unampa kero, wakati Mtume Mwenyezi Mungu ametukataza hilo. Tumepewa haki. Kama umemchoka juu umeishi naye miaka 30, si umpe talaka aende kwao, kuliko kung'ang'ania tu yeye akae ni mlezi wa watoto wako, wewe unakwenda kustarehe kwa wengine. Muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya hao wanawake. Mkumbuke kwamba istahlaltum furujahunna bikalimati llah, yani hizo tupu zao hizo ambazo mnakwenda kustarehe nao, yani mmehalalishiwa kwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faaqilu ya ayuha nas, Mtume akamwambia yawekeni haya katika akili enyi watu, fa inni qad ballaght, wallahi nimefikisha. Waislamu ndugu zangu, hivyo tunazungumzia hali ambayo imekithiri, wanawake kuachwa kiolela. Wanawake wanaachwa kiolela, yani wanaachwa kama vile mbuzi. Yani kumbuka wakati ulipomuoa, maskini ya Mungu, ulitukusanyisha mashehe, uliwakusanya wazee, uliwakusanya watu wenye heshima zao, tulikula wali tukafurahi. Siku ya kumwacha, unataka kumwacha mwanamke kama mbwa. Muache mwanamke kwa sheria alizozipanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpe talaka taratibu, aondoke aende nyumbani kwake. Afu kuna Waislamu, mtanisamee, leo lazima niwe mkali kwa baadhi ya mambo ambayo yamekithiri. Afu hakuna mianaume milofa na mijinga. Mtanisamee, natumia lugha nzito Waislamu. Nasema ni ujinga na ni ulofa. Unampa mwanamke talaka, unamwacha na watoto wake wote. Wewe ni lofa wewe. Wewe ukimpa mwanamke talaka, baki na watoto wako. Nao wanawake hizo imani zenu ndio zitawaua. Yaani wanaume anakuacha na watoto 6, unakwenda kuleta ndio maana wakaka wanakuwa ni wakali wakali. Anamuona dadake ameondoka, hana kitu, maskini ya Mungu. Ameenda ni yeye mwenyewe, anarudi na watoto wa 7. Sasa unafikiri ukaka atashindwa aje kuwa mkorofi Waislamu? Lazima awe mkorofi. Juu dadake alikwenda hana mtu, anarudi nyumbani yuko na watoto wa 7. Lazima awe mkorofi. Baki na watoto wako, lea watoto wako. Haya ni mambo ya ajabu Waislamu. Na ndio maana mtazidi kuwa na mikosi katika kazi zenu. Ukimwacha mwanamke umemzalisha watoto 7, baki na watoto zako huku 7, muache aende zake nyumbani, ajitafutie mwenza wa kumchukua. Leo wanawake wengi unakutana ni mzuri, maumbile mazuri, lakini kila ule jamaa akija kutongoza, kaka mimi na watoto 7, mama sawa basi tutayangalia upi, anaondoka, harudi. Ana watoto 7 huyu. Nini? Kwa sababu tuna tabia sisi ya kuwaacha wanawake, tunawaacha na watoto zao. Hata kujipa mkosi wewe, unajipa mkosi. Huo sio wanaume, wewe ni nusu mwanamke. Kumwacha mwanamke ndio anakwenda kuhangaika na watoto uliowazaa wewe. Alafu kuna wengine sasa mtatumia lugha nzito mpaka muache hizi tabia. Alafu kuna wanaume mashaallah wengine wana imani, Anapomwoa yule mwanamke iko na watoto 7, mashaallah, anawalea. Waluna liona jinga jinga limekaa kwenye baraza, alhamdulillah watoto wangu wanakuwa vizuri. Wewe alhamdulillah watoto wako wanakuzwa na mwanaume mwenzako, wewe umekaa unafurahi, haoni kama ni udhalili huyu, ni mkosi huyu. Na ndio kwa maana riski zinakuja kimakosa makosa, kwa sababu Allah zile zenye angekupa wewe anampa sasa huyu jamaa ambaye aliyepata imani ya kuweza kuwalea wale watoto wako. Ndugu zangu wa Kiislamu, rawa Ahmad ibn Majah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, amepokea Ahmad ibn Majah hadithi kutoka kwa Abi Huraira ya kwamba Mtume anasema, wallahi inni uharriju haqqa ad-da'ifain, mimi nitatetea haki za wanyonge wawili. Akasema wa kwanza ni mwanamke pamoja na yatima, mwanamke pamoja na yatima. Waislamu ndugu zangu, jambo lingine ambalo limekuwa ni shida, limekuwa ni tabu kwa watu wengi, Allahu akbar. Waislamu asawa ndugu zetu ambao wanaoa kutoka sehemu za nje, wameoa, yani ametuma tu pesa yake, tumemuoa kutoka South Africa, tumemuoa kutoka Belgium, au amekuja kuoa mwenyewe kisha akaondoka, au alikuwa anaishi hapa akamuoa mwanamke, baada ya kumuoa mwanamke ameishi naye miaka 2, naenda kutafuta maisha, kisha akaenda ndo mazima yongo huko, hakuna simu, hakuna rasio, kisha mwanamke amebaki nyumbani, haijulikani ni mke wala sio mke. Waislamu, hizi haki kina mama, tangu leo na kufungueni macho. Mwanaume yoyote ambaye atakayekuoa kisha akaondoka akaenda nje, labda amekwambia anakwenda kutafuta maisha, ikifikia wakati umechoka kukaa unamsubiri, labda wewe anatuma rasio, ukaridhika na hiyo hali, lakini kama uridhiki, njoo kwetu mashehe utuelezee, tutamtafuta, na kama ataendelea kuwa na kiburi tunakupa talaka. Nishazitoa talaka nyingi, sio kopi, nishazitoa talaka nyingi za wanaume wenye kuoa wanawatupa wanawake, hawawasaidii, hawawahudumii. Sasa inabidi daini haki zenu, msije kutupa shida wakati mume amekufa ndio unaanza kutuuliza na shehe, nikae eda nisikae eda, nikae eda nisikae eda. Waislamu ndugu zangu, mwanamke yote ambaye ndoa inafungwa na haifunguliwi ile kwa mambo mani, ima talaka, mwanamke kujivua ndoa, au mwanamke kujivua ndoa, au mashehe kuvunja ile ndoa, au watu kulaaniana. Bila hayo mambo mane, yoyote atakayekujia, mimi unajua mume wangu tangu amekwenda miaka 6 hakuna cha salamu, ni mume wako. Sasa wewe ukiona hauridhiki na hiyo hali, tuone mashehe, kwa sababu muda wa mwisho wa mwanamke kusubiria ni miezi 6. Baada ya miezi 6 ni subira yako sasa mwenyewe. Ukiona unaweza kusubiri, fabiha wa ni'ma, na kama hauwezi kusubiri, anza kuiomba haki yako kwetu, tutaikupatia haki yako, kwa sababu tutamlazimisha yule mwanaume, lazima uje kuishi na mke wako au mchukue mke wako. Haiwezekani, tunampa talaka. Akaidiki ajuavyo, lazima sheria ichukue mkondo wake. Waislamu, nataka nikupeni siri. Ukitaka kuwa na bahati ya maisha ni hawa viumbe wanawake tunaoishi nao. Wallahi, ukiishi naye vizuri, basi unakaribisha bahati ya maisha, na ukiishi naye kwa kero, utapata mkosi na cha mtema kuni katika maisha. Mwenyezi Mungu atukinge katika hilo. Ala wasallu ala alhadi albashir akrama rasulin wa awdahu nadhir faqad amarakum bidhalika latiful khabir biamrin bada'a fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi wa thalatha bikum ayuha almu'minun faqala azza min qailin ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. فامتثالا لأمر الله وحبا برسول الله، اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا المصطفى محمد بن عبد الله، وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعنا معهم بكرمك وحفظك وجودك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا إنا نسألك رزقا حلالا واسعا وعلما نافعا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وبطنا صابرا وبدنا على البلاء صابرا. اللهم ربنا إنا نعوذ بك من الوباء والبلاء. اللهم ربنا إنا نعوذ بك من الوباء والبلاء. اللهم ربنا إنا نعوذ بك من مرض الكورونا. اللهم ربنا إنا نعوذ بك من مرض الكورونا. اللهم ربنا إنا نعوذ بك من مرض الكورونا برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على عموم نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Al Huda, mwongozo wa jamii.